Masanja Television, we do gospel.
Yes, ni Masanja Television, binafsi ni Temesha, leo nyingine yeye hapa kwake Mrs. Shaboka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Pendeza sana.
Asante, nashukuru.
New Day Church leo imekamilisha miaka 2. Background yake, kuna vitu vyovyote vimepitia changamoto na kadhalika.
Kwa kweli changamoto zilikuwa nyingi. Hapa tulipofika ni mkono wa Mungu umetusaidia. Tumepitia changamoto nyingi sana. Kuna wakati, kwa sababu hatukuanzia hapa, tulianzia huko kwenye kumbi za watu na nini. Kuna wakati tulitolewa vitu nje, kuna wakati tuliabudia chini ya miti, kuna wakati tulikuwa hatuna pa kuabudu, watu wamekuja kwenye ibada, hatuna mahali pa kuabudu, kuna car wash, tulikuwa tunakaa kwenye car wash na maji. Kuna wakati watu waliondoka, eh? Kuna wakati hakukuwa na pesa, kwa hiyo tunataka kufanya vitu vingi kama kanisa hatuwezi kwa sababu pesa hakuna. Changamoto zimekuwa nyingi, watu wamekufa, wamefariki, watu wameumwa, watu wamefanyaje. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto nyingi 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 kama kanisa, lakini tunamshukuru Mungu sana kwamba leo imefika na tunatimiza miaka 2 na tumefika hapa tulipofika, tumefanya ambayo tumeweza kufanya. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana.
Masanja amehubiri neno la leo, zoom in your friend. Umeelewa nini wewe?
Kwa kweli neno lilikuwa very powerful, lilikuwa linagusa sana. Amezungumzia mifano ya viwete wawili ambao kiwete mmoja alikuwa na marafiki zake ambao wao walikuwa kazi yao ni kumchukua kumpeleka kwenye mlango aendelee kuomba. Alafu kiwete mwingine alikuwa na marafiki ambao wao hawakumpeleka aendelee kuomba ili aendelee kubaki kwenye ukiwete wake. Wao walimpeleka kwenye ile Marko, wao walimpeleka kwa Yesu apate solution ambayo ni permanent. Umeona? Akatufundisha akasema kwamba kuna watu kwenye maisha ambao they don't want you to get out of your problem. Yaani wako tayari kuendelea kukusaidia wewe uendelee kubaki kwenye ile shida, lakini sio kukusaidia utoke. Alafu kuna watu ambao they are ready to pay the price. Wako tayari kulipa gharama yote ambao wanahitaji kulipa, kama wale ambao walilipa gharama wakaenda wakatoboa mpaka dari ili wampeleke tu yule mtu kwa Yesu apate permanent solution ya tatizo lake. Kwa hiyo akasema watu wote ambao they are not ready to help us to get a permanent solution, hao ni watu ambao tunatakiwa tuwatoe kwenye maisha yetu. Yaani wale watu ambao wako tayari kuendelea kutusaidia tuendelee kubaki na ukiwete. Hao watu tunatakiwa tuwaondoe.
Kwa sababu ana faida nao.
Kwa sababu wewe ukiendelea kuwa kiwete wao wanafaidika. Yule kiwete alikuwa akienda pale, akienda kuomba, anawagawia kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo walikuwa wanafaidika na shida yule mtu. Lakini kuna watu wengine ambao hawakutaka kuendelea kufaidika na shida ya mtu, wakamsaidia ili na yeye aweze kujitegemea, aweze kuwa na maisha yake, aweze kutembea mwenyewe. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao they are ready to help us to stand on our own. Sio watu ambao they want us to continue depending on them. Sio watu ambao they want us to continue being in our problems so that they can use our problems for their benefits. No. So it was a very powerful sermon.
Naona leo mavazi ya leo ilikuwa white. Kwani white? Najua wewe ndio mpendekeza.
Hapana. White ni rangi yetu, ni moja ya rangi zetu za kanisa. Na white ina represent utakatifu ama holiness. You understand? So we are a church that preach holiness. Ni kanisa ambalo tunafundisha utakatifu, tunafundisha watu kumuishia Mungu na kumheshimu Mungu na kuishi maisha ambayo ni ya utakatifu. Kwa hiyo white is just one of our colors na ni rangi ambayo inasisitiza au inaonyesha utakatifu.
Jambo la leo mlilofanya, mmetulisha keki na misosi na vitu vingine. Mwaka unaofuata pia ndio itakuwa hivi.
Yaani itakuwa zaidi. Expect more. Kwa sababu tunakuwa kutoka utukufu hadi utukufu. Kwa kama leo tumekula kakeki kadogo, who knows, maybe next year kila mtu atapata keki yake ataenda nayo nyumbani. So you can understand.
Ulokole wa kisasa kwako unaupa asilimia ngapi?
Ulokole wa kisasa ni ulokole gani? Mimi ninachosema ni kwamba let people follow what the word of God says. Umeelewa? Neno la Mungu halina jana, leo wala kesho. Ni it's the same. Umeelewa? Na Biblia inasema Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Umeelewa? So tufuate kile kitu ambacho neno la Mungu limesema. Neno la Mungu halizeeki. Neno la Mungu halina ukisasa, halina uzamani. Umeelewa? Kwa tufuate kitu ambacho neno la Mungu linasema.
Okay, neno moja kwa Watanzania wanaokutazama.
Nachoweza kuambia tu Watanzania ni kwamba Mungu anawapenda, Yesu anawapenda, na Yesu yuko tayari kukusaidia utoke kwenye ukiwete ulionao, utoke kwenye shida ulionao, na ukimwamini Yesu hakuna kitu ambacho kitashindikana kwenye maisha yako. Sisi tumemwona akitutendea, tumemwona akitusaidia, na tunakukaribisha sana New Day Church unapopata nafasi, karibu uabudu na sisi, na Mungu atakutendea mambo makubwa sana.
Asante kwa time yako.
Mungu akubariki.
Niko na mtumishi wa Mungu atajitambulisha pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor nani?
Nick Shaboka Junior.
Nick Shaboka Junior. Leo New Day Church imekamilisha miaka miwili. Haikuwa rahisi. Binafsi nimeona Masanja mkandamizaji ndo aliyekuja kuhubiri hapa. Kwa nini mlimchagua aje yeye ahubiri tukianza na hili?
Kwa sababu Masanja ni mwanangu.
Mwanao. Ubarikiwa na neno lake la leo, zoom in your friend. Umejifunza nini?
Nimejifunza kuna aina mbili ya marafiki. Kuna marafiki ambao wanafurahia matatizo yako na wako marafiki wapo kukusaidia.
Wapi wa muhimu?
Of course ni wanaokusaidia.
Wanaokusaidia. Okay, binafsi unaizungumziaje New Day Church ilivyokamilisha miaka miwili?
Imekuwa ni neema ya Mungu kubwa ambayo watu wengi wamefunguliwa. Kuna wagumba waliopata watoto, watu wenye ukimwi waliopona, miujiza mingi imefanyika, watu wengi wamebarikiwa kupata kazi, ajira na mambo makubwa yametokea. Kwa hiyo kwetu tunamshukuru Mungu kwamba anatutumia katika wakati kama huu, katika umri wa ujana kama unavyoona, na Mungu amekuwa akifanya makubwa sana. Kwa hiyo tunashukrani kwa Mungu kufika miaka miwili sio mchezo. Kabla hujaanza huduma huwezi kuelewa, ila ukiingia ndio unajua mziki wake ukoje.
Naona leo mmetulisha keki hapa, soda na maji na vitu vingine vingi vingi tuseme.
Chakula.
Na chakula, vitu vingi najua. Ili hiyo ni mwaka wa leo inakamilisha miaka ya pili. Actually mwaka wa kwanza sikujua. Ni mwaka wa kwanza mnafanya hivyo, pia mwaka wa pili mnafanya hivyo, au ni miaka miwili double?
Kawaida yetu sisi tunakuaga na ibada ya shukrani na kula pamoja kama familia ni sehemu ya huduma yetu. Kwa hiyo kila kwenye matukio tunakuwa na chakula. Tukimaliza mifungo tunakula pamoja. Kwa hiyo ni kawaida yetu sisi kusherekea.
Mlokole wa kisasa, unamzungumziaje mlokole wa kisasa? Sikia mlokole wa kisasa.
Mlokole wa kisasa ni mtu ambaye anajitambua, anaishi kulingana na mazingira yake yalivyo, lakini atoki nje ya makusudi ya Mungu, ila anafanya mapenzi ya Mungu bila kuwa loko au bila kubaki kwenye hali ya kizamani.
Watu wanajaji mionekano na kusema kwamba mtu akiwa mlokole haitakiwi avae hiki, haitakiwi avae saa, haitakiwi avae hiki sijui. Ni kweli?
Hao ni watu wanasema, sio neno.
Nick Shaboka, na neno gani la kuambia wananchi ambao wanahitaji pia kuja kusali hapa New Day Church?
Karibu, tuko Sinza Makaburini, mtaa wa Juma Ikangaa, karibu na Maisha Executive Motel. Ibada zetu ni kila Jumanne saa 11 jioni. Ijumaa ni maombezi na maombi saa 11 jioni. Jumapili ni ibada kubwa ambayo ni kuanzia 3:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Karibu na kile ambacho unahitaji, Mungu wa New Day Church, Mungu wa Shaboka atakupatia kwa jina la Yesu.
Mara nyingi unapenda kuhubiri kwa Kiingereza, kwa nini?
Kwa sababu ndio lugha niliyozoea au ninayo flow kirahisi.
Mbona Kiswahili tunaongea?
Of course hichi ni cha mawasiliano, sio cha kazi. Ile ni lugha ya kazi. Yes.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, nilikuwa na Pastor Nick Shaboka kwenye exclusive interview. Asante.
Masanja Television, we do gospel.